Si Bwana anayetetea wajane yatima? Ni nani kama si Bwana? Ni nani?
Nani, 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 nani kama si Bwana?
Oh, ni nani?
Nani, nani, nani,
Nani kama si Bwana?
nani kama si Bwana?
Ni nani?
Nani, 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 nani kama si Bwana?
Oh, kama si Bwana.
Kama si Bwana, Israeli naseme. Kama si Bwana, ni nani?
Aseme. Oh, kama si Bwana.
Kama si Bwana, Israeli naseme. Kama si Bwana, ni nani?
Oh, kama si mkono wake.
Kama si Bwana, Israeli naseme. Kama si Bwana, ni nani?
Takuja. Walipofika nyumbani mwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makubwa. Kwa hiyo natamani kuelezea, lakini sitamani kuelezea zaidi kwa sababu ni tukio juu ya tukio, na hivyo vyote vinamchelewesha Yairo kupata muujiza wake. Na hayo matukio ndio ambayo mambo tunakutana nao kila siku, na vitu ambavyo tunakutana navyo kila siku tunaamini vinatuzuia Mungu kukutana na sisi. Na kama tunaamini kwamba Mungu hawezi kukutana na sisi kwa sababu ya matukio, kwa hiyo hawezi kufanya, ndipo ambapo tunakwama, tunakatia tamaa hapo. Yairo alikuwa na uwezo wa kuona shughuli inaendelea vile, amue kuondoka aende na mambo yake, lakini akasema hapana, mimi nitabaki na Yesu, nisubiri mpaka hatua ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo anasema alifika pale akakutana na ghasia. Muda wetu umeisha, ngoja nimalizie maandiko yote. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hajakufa, akufa bali amelala. Yesu anaendelea tena kuwatia hasira watu. Amelala. Wewe ukilala unakuwaga hivi. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale waliokuwa pamoja naye, wakaingia ndani alimokuwa yule kijana. Akamshika mkono akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akaonya sana mtu asije habari ile, akaamuru wapewe chakula. Sasa sitaki tena kwenda kwenye maelezo mengi pale, muda wetu umeisha tayari, dakika 45. Lakini nini ambacho nataka nikuambie kwamba wasiwasi wetu ndio mara zote unatukosesha sisi kukutana na baraka za Mungu. Mashaka yetu na vile Mungu anavyofanya wakati kwa watu wengine ndio anatufanya sisi tushindwe kukutana na Mungu. Na wakati mwingine unahisi, na kwa nini nakwambia Mungu, mifano miwili tumepewa hapa. Mwingine anahisi kwamba kuna mwingine hana matatizo, ila mwenye matatizo ni mimi. Huyu alikuwa ni mkuu wa sinagogi, ana watumwa, ana watu, ana mali, lakini naye alikuwa na msiba wake. Yule mwingine ni binti, naye alikuwa na msiba wake. Kwa watu wote ambao unawaona wamekuja nyumbani mwa Mungu, kila mtu ana shida yake. Sema ana shida yake. Kila mtu anakuja hapa na shida yake. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anaposimama hapa anashangaa kwamba kwa nini wengine wanaomba na mwingine ametoa macho, anajiuliza huyu yeye kashushwa kutoka mbinguni, kwamba hana chochote isipokuwa anasubiri tena unyakuo kurudi mbele za Baba. Lakini yeye anapotazama anaona kila mtu ana shida. Na Yesu anatambua hiyo. Wakati anaenda kumhudumia Yairo anajua kabisa hapa bado kuna watu wana shida nyingi. Na ndio maana kazi yake inaenda kufanya vile vile. Sasa ni jukumu lako wewe na jukumu langu mimi kuona kwamba tunapokuwa nyumbani mwa Mungu, kila mtu anajaribu kung'ang'ania kuhakikisha anapata kile ambacho amekusudia. Haijalishi kwamba itachukua muda gani. Tunatambua kabisa mwanzoni mwa mwaka kila mmoja alisema mimi, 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 lakini kuna wakati ukikaa hivi ukiangalia unaona hapa hapana.
Huu mwaka uishe tu, tujipange upya. Umeshaumaliza wewe, funga kurasa. Maana kuna wengine mimi niliona siku, yaani mwaka umemalizika, siku ya pili mtu anakuambia huu mwaka uishe tu jamani. Bana. Sasa wewe unafikiri unaweza ukashangaa unaona kama kituko, lakini kama huyo mtu alikuwa ametarajia mwaka huu apate labda kwa mfano leo ni harusi, apate aolewe, yani harusi, alafu kumbe baada ya kupima amejikuta mjamzito, unafikiri si nini? Si mwaka uishe tu jamani. Unaweza ukahisi kama anataka, lakini mtu akwambia bwana acha tu mwaka uishe, uanze upya mwingine. Sasa lakini kumbe Mungu anao uwezo wa kufanya hata dakika ya mwisho. Yaani inaweza kufika mwezi huu Julai, mwezi unaofuata, mwezi unaofuata, mwezi unaofuata Oktoba, mwezi Novemba, mwezi Disemba, na Mungu akafanya. Tunao shuhuda za watu wengi humu ndani, tunao shuhuda za kwetu sisi wenyewe. Kila mtu ana shuhuda. Ukijaribu kukaa, mimi huwa nakwambia jaribu kukaa utafakari Mungu vitu alivyovifanya mwanzoni. Kuna wakati ulikutana na mambo afu ukasema yani hapa sipiti. Kwa hili siendi popote, hapa nimeisha. Lakini leo upo, maisha yanaendelea. Siku zinasonga mbele na umesahau kabisa mpaka ukae utafakari, kweli. Kwa sababu haupaswi kukata tamaa. Haupaswi kuvunjika moyo. Haupaswi kusema basi sasa imeisha. Nguvu uliokuwa nayo mwanzo wakati umeanguka miguuni pa Yesu, ndio nguvu hiyo unatakiwa uitumie kuendelea kumsihi Yesu aende kufanya ile jambo ambalo unaamini bado halijafanyika. Haitojalisha watu watakufuata na kukuambia bwana ya zile zishaisha, kama ni kazi basi zile nafasi zishaisha bwana. Kama ilikuwa ni nini unasema basi tena, yaani unakata tamaa. Haipaswi kuwa hivyo. Unaendelea kuamini na kuamini na kuamini tena na kuamini tena na kuamini tena. Hebu wanaomwamini Yesu wamshangilie tena kwa makofi mengi. Wakati unaendelea kusimama, mshangilie tena Yesu kwa makofi mazuri wakati unaendelea kusimama. Sijasikia makofi. Mshangilie tena Yesu kwa makofi mazuri huku unaendelea kusimama. Wewe unapiga makofi kwa wasiwasi sana. Nimekwambia hivi, kwa wewe ambaye unamwamini Yesu, endelea kumpigia Yesu makofi. Mshangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Shangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Makofi mazito, makofi mazito, makofi mazito, makofi mazito kama sauti ya maji mengi, kama sauti ya maji mengi. Mshangilie tena Yesu. Shangilie tena Yesu. Shangilie tena Yesu. Shangilie tena Yesu. Kina mama na vigelegele vingi, vigelegele vingi. Wanaume sijasikia, piga tena mirusi, piga na shangwe kwa mfalme Yesu, yeye anayetenda makubwa siku ya leo, anayetenda mambo makubwa. Sijasikia tena vigelegele, sijasikia vigelegele. Yeriko iliangushwa kwa sababu ya shangwe.